Kilindo, habari yako?
Salama, vipi hali kaka?
Uko vizuri kaka?
Mimi namshukuru Mungu niko poa.
Kaka bwana, tumekutana kwa mara nyingine kuzungumza michezo. Nadhani kuna yale ambayo umeshayasikia yaliyojiri huko kwenye safari ya Simba kuelekea kucheza na Ken Gold. Wameonekana mashabiki wa wekundu wa Msimbazi na mainfluencer wa Simba wakisema kwamba michezo imebaki ni miwili tu peke yake, dhidi ya Ken Gold na dhidi ya Mtibwa Sugar. Ule mchezo wa dabi wenyewe kwao hautambui. Nyie kwenu ni kama swala limerudi tena upya, yale mambo yamerudi tena nyuma kama nyie mlivyoyaanzisha mashabiki wa Young Africans.
Mimi bwana, kwa upande wangu swala la hao Sanda FC sina mpango nao. Yaani wao mambo yao yanawahusu wenyewe. Kama ligi imebaki mechi mbili kwa upande wao, wao ni sawa, ila sisi tunajua bado michezo mitatu, na katika hiyo michezo mitatu mmoja tunacheza na wao tarehe 25. Zaidi ya hapo labda wao wana ligi yao tena ya binafsi, ndio maana wanasema mechi zimebaki mbili. Lakini mimi ninachojua michezo imebaki mitatu.
Wanaona kama upande wenu kuna upendeleo hivi, mmeweka mashinikizo yenu na yamefanyiwa kazi, lakini wenyewe ni kama wasikilizwi, ndio maana labda ni sababu ya kuchochea hayo mambo kuendelea kuwepo.
Kuto kusikilizwa kwao, wao wamedai nini ambacho hawajatekelezewa?
Mechi ya tarehe 15 kwa nini haijachezwa na kwa nini imeahirishwa?
Kwa nini wajaji mechi ya tarehe 15 ya tarehe 8 kwa nini haikuchezwa? Kama wao wana mahoja ya msingi. Wao walisema tarehe 8 walikuwa na majeraha na wagonjwa walikuwa wanauguza. Kwa hiyo mechi haikuchezwa kwa sababu walikuwa na upungufu. Tarehe 15 haikuwa sahihi, ndio maana haikuchezwa. Kama ingekuwa sahihi ingechezwa. Kwa hiyo mimi naona hapo hamna tatizo, ila wao kama wana jambo lao binafsi wanataka kulianzisha kwa upande wao walianzishe. Lakini wanakitafuta kibaya, sio kizuri kwenye mpira, wanakitafuta kibaya upande wao. Walisema wanaheshimu mamlaka na mamlaka ndio iliyopanga mechi tarehe 25. Zaidi ya hapo hakuna atakayebadilisha. Labda litokee jambo lingine tu la ziada, afe kiongozi au hiyo siku litokee kitu ambacho hakiwezi kuziwilika basi. Lakini sio wao. Sisi tunawataka tarehe 25 waje. Sio wamesema wana Mpanzu. Yule mkimbia mabomu yupo, tunawataka tarehe 25.
Nyie mnawataka
Tarehe 25 waje uwanjani. Sisi mapema sana tutakuwa uwanjani, tunawasubiri wao.
vipi?
Yaani hatutaki hoja nyingine. Kikosi chao chote wanachokisifia kiko bora. Tunakitaka tuje kukiona tarehe 25 pale, ambao kuna watu wamecheza dakika 190, 180 finali, hawajapiga shoot on target hata hii. Tunawataka waje kupambana tarehe 25.
Kwa unavyoangalia hizi mechi mbili kabla ya kufika kwenye mchezo wa dabi, unaona katika timu zote mbili zinazogombania ubingwa mojawapo inaweza ikateleza?
Nakwambia mpira unaweza ukaamua, ila sio kwa vilabu viwili Simba na Yanga vinaweza vikafanya hizo tofauti, hapana. Mpira ukiamua inaweza kutokea chochote. Lakini kwa timu hizi mbili zilizopo, Simba na Yanga zina uwezo mzuri wa kuzimudu hizo mechi mbili wanazocheza nazo. Labda mpira tu uamue wenyewe, inaweza katokea chochote. Lakini pia tarehe 25 Simba hawezi kugoma.
Hawezi?
Hawezi kugoma, hana asilio.
Kwa nini?
Hawezi kujishikilia. Simba hawezi kujishikilia hata kama utamwekea bastola. Unaongea naye saa 4, saa 8 njoo uwanjani utamwona anakuja.
Ni wale waliogomea mchezo wa kwanza fungua mageti.
Kugomea mchezo wa kwanza, yani wao sio ujanja wao. Ule sio ujanja wao, walipata nguvu sehemu. Mwezi mnakumbuka mwaka 2008 Yanga kashampigisha Simba kashampigisha shoti Yanga. Wanakubaliana kwenye kikao asubuhi, saa 10 anapeleka timu uwanjani. Sasa hii ishapangwa kabisa na mamlaka, tarehe 25 achomoke yeye kwa maamuzi yake binafsi. Yanga asemi kitu. Awe anakuja. Anakuja, mimi nipo hapa. Tarehe 25 yuko pale, mapema ndo atakuja kuomba yeye, jamani fungulieni geti. Anakuja. Kabla hata Yanga watakuwa washafika pale.
Inasemekana kuna mgogoro kati yao dhidi ya mwenyekiti wa chama wa timu na bodi yenyewe. Tunamzungumzia rais mwenyewe wa heshima Mo Dewji. Huo mgogoro kati yao nyewe kwenu ndio furaha?
Yaani kwa upendo wetu sisi mambo yao yanayotokea ndani tumeyazoea. Huyo Mo, huyo mzee wa kususa. Kwani hajawahi kuisusia Simba kwamba inamtia hasara? Sasa haya sasa hivi ya kawaida, hayo wasisingizie chochote. Sisi tunataka tarehe 25 wawe timamu, wasije nusu nusu, wawe timamu kabisa ili waje kukutana nacho pale. Hayo mambo ya ndani yao kugombana gombana sijui Mo nani, hayo kawaida ya Simba bwana, sisi tunajua, sio leo. Mo kashasusa mara ngapi Simba? Sikaisusia mara nyingi. Inanipa hasara, mimi natumia bilioni 88 kwa mwaka, sijui sipati hela. Wachezaji akiuza hela zote matakoni, Dubai anaenda kutumia. Akiona jambo kama hivyo sasa hivi ashaona hilo jambo limemfika shingoni hilo. Ndio ajifanya wewe Simba mnanikataa, sijui nini. Lakini akiona mambo mazuri, Sio amemweka mtu Jayrutty aongezee visamani pale Simba. Akae yeye aende uwanjani ahamasishe timu iende uwanjani, si ana hela. Aende uwanjani na timu yake. Sasa tunaogopa nini? Wagombane, wapigane bakola, tarehe 23 tunawataka Lupaso. Yaani wapigane kweli kweli, tarehe 25 saa 11 tunawataka wako pale. Hayo mengine hayatuhusu sisi. Sisi tunataka mpira tu.
Haya Kilindo, tuangalie na yale ambayo yanajiri hivi sasa kwenye duru la kimichezo. Tunaona fomu za uchaguzi zimeanza kutolewa, uchaguzi wa rais wa shirikisho la mpira hapa Tanzania bara TFF zimeanza kutolewa hivi sasa. Wewe kwa upande wako unavyoona mfumo wa uchaguzi jinsi ulivyo na kanuni zilizowekwa na masharti yaliyopo yanaendana na soka la kisasa?
Soka la kisasa linaongozwa na watu wazuri na watu sahihi. Kwa hiyo mifumo iliyowekwa nadhani wamejadiliana watu wengi sana mpaka imekuja kufikia hiyo hapo ndo finali. Mpaka watu wanaambiwa sasa bwana nenda kachukue fomu kwa utaratibu, ina maana tayari watu wamekubaliana. Vitu vingine havituhusu sisi, kama hatujui ina maana tuwezi kuvizungumzia. Sisi tunakizungumzia kitu ambacho kiko wazi, kimeshakaa kwenye mstari, na maana wale waliotumia muda wao kupoteza kupanga kanuni na sheria sio machizi, wana akili timamu sana. Kwa hiyo mpaka wagombea wanakubaliana na viongozi wanasema bwana sasa kwa staili hii tutachukua fomu kugombea nafasi husika. Ni vizuri, ina maana liko sawa. Tunachotaka sisi, tunataka kijana wa kisasa aongoze mpira, sio mkoloni aje kutuongozea mpira. Ndo tunaongezwa kibubububu sasa. Sasa ile miaka imepita. Sasa hivi anatakiwa mtu mwenye ufahamu wa mpira aongoze mpira ili twende mbele. Kuna watu bado wanaishi kizamani. Yaani umetoka kwenye analogi upo kwenye digitali, lakini bado mtu anaishi kikoloni. Anataka bado enzi zile bwana, yeye nataka niende sasa hivi nipeleke barua, nipeleke taarifa Kinyerezi, anaandika barua hapa. Anapakia kwenye gari apeleke. Wakati sasa hivi unapiga tu simu bwana, huku kuna 1 2 3. Sasa ifikie muda iwe inatosha. Mimi nashukuru kwa michakato inayoendelea na wanaogombea pia. Kama watakuwa watu sahihi basi wapewe nafasi walizogombea.
Kwako wewe unaona hilo swala liko sawa na utaratibu uko vizuri na vigezo viko sahihi kabisa?
Kama kuna ubadilifu huko ndani ya vigezo walivyoweka vigumu labda kuwakomoa watu, watatokea wenye kukizi. Hawezekani kwenye watu 20 wote watakuwa na feli hivyo vigezo, watakuwa watatu wanne wanafiti. Kwa hiyo wakifiti, sisi tunachotaka mambo yaende sawa. Hatutaki pawe tupu tu pale. Yaani wafanye mambo yao, lakini tunaamini atapatikana rais wa TFF na wajumbe wake. Vyovyote itakavyokuwa, itatokea watu sahihi watasimama pale na mambo yataenda sawa.
Vipi kuhusu rais aliyopo kwa hivi sasa kwenye madaraka hayo? Unaona anaweza kuendelea ama kwa upande wako unaona anatosha kwa kipindi hiki?
Rais wa TFF aliyopo sasa amepambana. Sasa tuseme inatosha, kwa sababu kama misimu 8 amekaa, alichokifanya amekifanya, mazuri kayafanya na mabaya yake pia ameyafanya. Kwa hiyo sasa hata urais wenyewe wa nchi ndio maana ameweka misimu 10. Ukimaliza miaka yako 10 nenda, hata kama unafaa, wananchi wanakupenda, lakini nafikia basi aje mtu mwingine naye aje kupambana na hali yake. Kwa hiyo tunaomba kwake yeye iwe imetosha, awaachie nafasi watu wengine. Ndio maisha yalivyo. Kwani sisi Waislamu tuna mitume 25 mpaka mtume wa mwisho Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mitume 24 wamepita, ndo amekuja huu wa umma wetu sisi Muhammad wa 25. Sasa kwa nini akae peke yake pale? Kwa hiyo napaswa na yeye aondoke, awaachie wengine waje waongoze, itakuwa vizuri, tutafurahi.
Kilindo, kitu ambacho unaweza kumalizia kuambia wanamichezo na kupa nafasi ya kuongea nao.
Wana michezo wa Tanzania kwa ujumla na Afrika Mashariki, nasema sasa hivi ligi zimebaki mechi 3 za ligi, michezo mitatu, fainali ya FA mechi moja. Kwa hiyo katika hii michezo mitatu kwa wanayanga na wapenda soka, tuangalie ligi tarehe 25, hasa kubwa ni tarehe 25, maana hizi mechi nyingine hizi kama kachumbari kwenye wali. Hizi mechi ya tarehe 25 tunaomba Watanzania wapenda mpira waende Lupaso, wakate tiketi wajae, kusiwe na vurugu. Ambao hutopata bahati ya kwenda Lupaso basi kaa kwenye banda umiza uangalie mpira. Kikubwa tarehe 28 fainali ya FA Zanzibar kwa wanayanga. Tupande boti kwenda visiwani tukawape burudani.
Kwani mnacheza?
Tarehe 28.
Mmeshapewa hela yenu?
Kwa hili vuguvugu lililotokea yananyoshwa yale yote. Sisi tarehe 25 tunaenda kuchukua mwali wetu.
Shukrani sana Kilindo.
Asante.